Tunakushukuru kwa kutujalia na kutupendelea sisi kuwa na afya njema. Tunakuomba kwa baraka zako na kwa uwezo wako, kwa matamko haya ya viongozi wa dini, iwe ni chachu kwa watakaosikia na kuyafata yale ambayo utakayosema. Tunaomba amani iliyopo katika nchi yetu iendelee kudumu kwa kupitia viongozi wa dini na waumini wetu kwa ujumla. Tunakuomba haya yote kwa baraka zako na kwa uwezo wako. Watubariki viongozi, wabariki waandishi wa habari, wabariki na ndugu zetu wa Tanzania wote na wasiokuwa Tanzania waliopo katika nchi yetu. Tunaanza haya kwa baraka zako na uwezo wako, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Basi baada ya hapo tumuombe Bishop Mameo wa kanisa la Lutheran atuanzie mada kwanza.
Asante mwenyekiti. Mimi ni Askofu Mameo wa KKKT na pia ni mwenyekiti wa CCT mkoa wa Morogoro. Pia ni mwenyekiti wa TCRS hapa Morogoro pia. Mimi tulitaka kuzungumza kidogo habari ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Na ninachotaka kuzungumza ni umuhimu wa amani na madhara yake iwapo itakosekana. Umuhimu wa amani itakapokosekana huko tunapoelekea kwenye uchaguzi. Taifa letu tuna awamu ya tano sasa. Tulikuwa na awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, tukawa na awamu ya rais wa pili Alhaji Hassan Mwinyi, tukawa na awamu ya tatu ya rais ambaye ameshaitwa mbele za haki Benjamin William Mkapa, tukawa na awamu ya nne ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na sasa tuna awamu ya tano. Katika awamu zote hizo tulifanya uchaguzi. Sisi tunachojaribu kusema madhara ya amani au faida ya amani, umuhimu wa amani na madhara yake inapokosekana. Sasa hivi tuko uhuru kutembea, tunatembea kila mahali, tunafanya kama ni biashara unafanya biashara, kama ni kilimo unafanya kilimo, sababu kuna amani. Ikikosekana amani, hivyo vyote vitasimama na nchi itarudi nyuma pia. Sio nchi tu, hata maendeleo ya mtu mmoja mmoja yatarudi nyuma. Kama nilivyosema, mimi mwenyekiti wa shirika la TCRS hapa Morogoro, tunawahudumia wakimbizi kule Ngara, Kibondo, na mara nyingi tunapotembelea makambi yale ya wakimbizi unaona madhara yake makubwa sana. Unakuta kambi moja yuko mama hajui watoto wako wapi, unakuta kambi nyingine yuko baba hajui mke yuko wapi. Na sasa wale watu wameshakuwa watumwa, maana hawana uhuru wa kufanya kazi. Sasa amani ni kitu cha amani sana, ni kitu cha muhimu sana inapokuwepo katika taifa letu. Amani ndio inayotufanya sisi tuabudu katika makanisa. Amani ndio inayofanya watoto wetu waende shule kwa uhuru. Amani ndio inayofanya vyuo vyetu viendelee kusomesha wanafunzi. Itakapotokea vurugu, amani haipo. Itakapotokea vurugu, yani hayo maendeleo yote hayapo. Hakutakuwa na shule, hakutakuwa na vyuo, hakutakuwa na kuabudu, kwa sababu watu watakuwa wanahofia kufa. Kwa hiyo tunachojaribu kusisitiza Watanzania waangalie, waone kwamba uchaguzi, tulishafanya chaguzi nyingi tu na tumepita vizuri. Tunaomba tupite na hii vizuri, tunaomba hii pia tupite vizuri. Kitu tunachoomba pia, hata wale watiania, awe rais, awe mbunge, awe diwani, wafanye kampeni zao kwa ustaarabu, wasifanye kwa matusi, ulaghai, ushawishi, vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo Wito wetu sisi kamati ya maridhiano ya mkoa wa Morogoro na viongozi wa dini pia, tutunze amani ya taifa letu. Nchi yetu hii ndio Edeni yetu. Tuendelee kuwa na maisha, maana kuna maisha baada ya uchaguzi pia. Tukisema kwamba maisha yataishia kwenye uchaguzi huu ni uongo. Yapo maisha baada ya uchaguzi. Tukivuruga maisha yatakayokuwa baada ya uchaguzi ni tabu. Hatutakaa na kulipizana vizazi na vizazi. Kwa hiyo sisi ndio tunajaribu kuonya taifa, taifa likae katika misingi iliyozoeleka. Taifa hili liendelee kuwa kisiwa cha amani kama ilivyoanzishwa na mwasisi wa taifa hili, baba wa taifa, kwamba taifa letu ilikuwa kati ya nchi tano za mstari wa mbele kukomboa bara la Afrika. Tusije tukakomboa nchi zingine tukarudi sisi tukawa dimbwi la damu. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote wajue kuna maisha baada ya uchaguzi. Wasilewe na amani tulio nayo. Amani tulio nayo kuna watu walioitengeneza. Baba taifa alitengeneza kwa nguvu zake zote, kukawa hakuna mtu anayeitwa kabila fulani, watu wanaitana ndugu. Tukianza kushawishi kwa namna tunavyopeleka siasa tukaharibu maisha ya watoto wetu, ni kweli tutakimbilia kuharibu. Kubomoa ni rahisi, kujenga ni ngumu kuliko kubomoa. Ukiamua kubomoa jengo hili lililoko ndani hapa, unabomoa leo hii hii, jaribu kusimamisha, itakupeleka miaka. Kwa hiyo sio kama tunatishia, lakini tunataka tu tuwaambie watu waone, wachukue jukumu, wachukue hatua kama watu ambao walizoea taifa la amani, taifa la watu wanaosema tusemane. Lakini katika kusemana kwetu haionyeshi kwamba tunachukiana. Tujenge hoja, na zile hoja ambazo zinatulenga sisituuzi, bali tufanye imara kuendelea kujenga taifa letu. Madhara yake ni makubwa sana kwa mtu mmoja mmoja. Sasa hivi utakuta wakulima wanalima kwa uhuru. Mimi nilitembelea Uganda pia wakati wa vita vya Idi Amin. Hakukuwa na mchezo wa kulima tena. Kila mtu anakimbia kujificha. Wanatokea majambazi ambao hawajulikani hata mahali walipo. Wanapora watu. Wanachukua mali, mara pale polisi hawapo tena. Nchi imekuwa vurugu. Kwa hiyo tunaomba sana watu waangalie hili katika kipindi tunachoelekea uchaguzi mkuu. Uchaguzi huu hauna tofauti na chaguzi tulizokwisha pita. Tusimame tu katika kuamini Mungu, lakini pia kuogopa kumwaga damu, kuogopa kufanya vurugu zitakazofanya watu wajute maisha yao yote, zitakazofanya watu wawe vilema kwa maisha. Tunaomba sana hilo kama viongozi wa dini, na kwa niaba yangu na kwa niaba ya kanisa, naomba watu wasikie hilo, waone kwamba kuna kila namna ya kila mtu kuchukua jukumu kusimama katika kulinda amani ya taifa letu. Tukishindwa kufanya hivyo, itakuwa umefuruga maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Maana watu mmoja mmoja sasa hivi wanafanya mambo yao kwa sababu kuna amani. Hata waandishi wa habari wanapoandika hapa, wanaandika kwa sababu kuna amani. Ikikosekana amani, hakuna kalamu itakayoandikwa tena. Kila mtu atakuwa anatafuta mahali pa kuweka maisha yake. Kwa hiyo niombe waandishi wa habari, maana mnaandika mambo mengi, andikeni sasa hilo kwamba kila mmoja awe mlinzi wa amani katika taifa letu. Tusiwe chanzo cha kuvuruga amani katika taifa letu. Hii ndio Edeni yetu. Wale wa Biblia na hata Waislamu wanajua kuna Eden. Eden ni bustani nzuri tuliyowekewa. Bustani tuliyowekewa na sisi na Mungu ni Tanzania, ndio Eden yetu. Tutunze ili tuweze kuishi na kulelea watoto wetu. Wengine sisi tumemaliza, ni watu wazima, lakini watoto wetu je? Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wote waangalie mara mbili mbili. Ukitaka kufanya vurugu, fikiri mara tatu tatu. Usikimbilie tu, sio kitu cha kukimbilia. Asante sana. Mungu alibariki taifa letu la Tanzania. Mungu ibariki mkoa wetu wa Morogoro na watu wake wote katika taifa hili. Asante.
Nimkaribishe Sheikh Ilala. Wewe. Okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.